Kwa hiyo kama ukitaka kutengenezwa na Mungu, ukitaka utengenezwe na Mungu, samani ya kiungu, kwa matengenezo, gereji ya kiungu, lazima ukubali kutengenezwa kwa jinsi anavyotaka mfinyanzi ambaye ni Mungu, na sio unavyotaka wewe. No, haiwezekani. Haiwezekani. Tukikubali kufinyangwa na Mungu wetu, maovu lazima tuyakatae. Ikiwa tukakubali kutengenezwa na Mungu wetu, tukakubali kutengenezwa na Mungu wetu, lazima kuna sharti moja, lazima tukubali pia kuchukia uovu. Ndipo Mungu wetu atatutendea mema, ndipo Bwana wetu atatufanyia mema, atatufanyia mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Atatufanyia vitu vikubwa, atatufanyia mambo makubwa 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 makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mungu wetu ni Mungu ambaye anatengeneza vitu original. Yawezekana maisha yako yameharibika. Yawezekana mambo yako yameharibika. Imefika mahali umeenda kila kona. Umeenda kwa kila fundi, fundi mganga umeenda. Kwa fundi mchawi na penyewe umepita. Kwa nabii na fundi nabii na kwenyewe umepita. Kwa fundi na mtume na yeye umefika kule. Kwa nani, kwa apostle sijui kwa nani na penyewe umepita, kila mahali umepita, lakini wameshindwa kutengeneza tabia yako. Wameshindwa kutengeneza, wameshindwa kutengeneza kufanya mtu uwe na ifaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie. Mwanadamu anaweza kutengeneza kitu ambacho kinapungua thamani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu, chochote ambacho kinatengenezwa na mwanadamu, the end of the day must be depreciated. Lazima thamani yake ipungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Asset pekee ambaye haijawahi kushuka thamani ni ile iliyotengenezwa na Mungu. Niulize, ni asset gani? Asset gani? Asset gani yani? Sijui nikisema asset kwa Kiswahili sijui nizungumze gani, Mungu wangu. Asset. Lakini naamini unaelewa. Roho Mtakatifu na yeye atakufunulia neno asset. Asset unaweza ukasema labda nyumba, vitu ambavyo vinabadilishika kuwa fedha. Tunaweza ukasema nyumba, tunaweza ukasema magari, zote hizo ni asset. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuambia nini? Ninakwambia kwamba Mungu anatengenezaga vitu original ambayo hazishuki thamani. Ninaposema depreciation, wale ambao tuwahasibu, ninasoma uhasibu. Kwa hiyo kuna mambo ya kudepreciate. Gari ikinunuliwa leo, kadiri kinavyotumika thamani yake inapungua. Ukinunua gari leo mpya ukaitumia wiki moja, hauwezi kuinuza kwa bei ambayo ulinunulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nataka kuambia nini? Mwanadamu anaweza kutengeneza vitu ambavyo vinashuka thamani. Lakini kitu chochote, kitu ambacho pekee ambacho kilitengenezwa ambacho hakishuki thamani na hakikutengenezwa na wanadamu ni ardhi. Ardhi, kuna mwanadamu alitengeneza ardhi. Kuna mwanadamu alitengeneza ardhi, tujuane watu wa Mungu, ambaye anasema kuna mwanadamu ametengeneza ardhi, aje hapa aseme au popote pale aseme. Lakini angalia leo, kuna ardhi ambayo inashuka thamani, iwe kijijini, iwe sehemu yoyote, kuna ardhi ambayo inashuka thamani, kwamba leo hii ardhi ilikuwa nauzwa milioni 2, baada ya miaka 2 ije uuzwe 100,000 au milioni 1. Ni ardhi gani hiyo? Tuambizane, hata na mimi nitajipiga piga nikanunue. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kumbe kuna mwanaume ambaye anatengeneza vitu. Kwenye uhasibu kuna maneno mawili, kuna appreciation na depreciation. Sasa Mungu huwa anatengeneza vitu ambavyo vinakuwa na appreciation. Appreciation maana yake ni bidhaa ambazo zinapanda thamani. Mungu anatengeneza vitu ambavyo vinapanda thamani na sio kushuka thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ardhi imetengenezwa na Mungu, imetengenezwa na Mungu mwenyewe, inapanda thamani.
Sasa kuna watu ambao